E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, maoni ya watu yamekuwa ni mengi sana kwenye hizi video ambazo kaposti Hamisa Mobetto bwana akiwa anatangaza tu nguo zake, na watu wanamwambia Hamisa Mobetto bwana sasa hivi anafuatiliwa na nchi tatu, Morocco, Ivory Coast pamoja na Burkina Faso. Kwa hivyo afanye mpango afungue branch katika hizo nchi na atapiga pesa sana. Ni wazo ambalo watu wanampatia. Ukiangalia kama lina mantiki fulani hivi. Huyu akaja akasema tunataka tawi jipya Burkina Faso. Huyu akaja akasema una akili sana ise. Kwa sababu kwamba upo vizuri sana Hamisa. Huyu akaja akasema bei zako Mrs. Aziz Ki na nguo zako zinafanana kabisa. Huyu akaja akasema nguo zako ni tamu kuliko utamu wenyewe. Fanya mpango ufungue na Morocco. Huyu akaja pia kwamba nakupenda sana Hamisa, you are the best. Huyu akaja akasema mimi niko Morocco nahitaji nguo. Niko Morocco nahitaji nguo, na paandika Kiswahili. Kwa sababu Mrs. Aziz Ki, mashallah Hamisa mbunifu, kajiongeza hapo. Huyu akaja akasema kwamba wow, usharudi. Huyu akaja akasema hajarudi, bado anafanyia matangazo huko huko. Kwa sababu kwamba Hamisa hiyo iitwe Moroccan by boy. Huyu akaja akasema pia kwamba anasemaje? Anasema kwamba nzuri sana, anasema kwamba all support from Casablanca. So hawa tayari ni wa Morocco. Wameshaanza kucomment kwenye page ya Hamisa Mobetto, ndio maana Hamisa wanamwambia kwamba fanya mpango ufungue Morocco kwa sababu tayari wameshaanza kutia comment zao kwenye page ya Hamisa. Huyu akaja akasema pia kwamba Hamisa, bei zako ni nzuri sana, huna tamaa, wengine hapo angeuza malaki. Well done Hamisa, Mungu azidi kukusimamia. Huyu akasema pia kwamba naweza kupataje my love, niko Nigeria. Huyu akaja akasema Aziz Ki amuoe jembe na hiyo kwamba Aziz Ki ameoa jembe. Naona kabisa hii familia itamiliki makampuni yao makubwa soon. So unaona bwana.